Ya dabi ya Kariakoo ambayo inachezwa leo katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar inawakutanisha watani wa jadi Yanga na Simba. Ni dabi ya fainali ya kombe la Muungano. Sasa baada ya dabi hii kumalizika, itafuata dabi nyingine tarehe 3 ya mwezi Mei, na hii itakuwa ni ya ligi kuu ya NBC. Sasa watu wakawa wanaangalia kwamba katika historia, rekodi, dabi kufululiza namna hii imekuwa kama kitu cha ajabu. Kuna watu historia zinawapita. Sasa hapa nikasema nikukumbushe historia ilivyotokea dabi za karibu karibu kama hivi. Ilitokea mwaka 2000, ilikuwa tarehe 12 mwezi Novemba. Wakati huo michuano ya kombe la FA ilikuwa ni Simba na Yanga. Simba ilifanikiwa kushinda mchezo huo kwa bao moja na aliwafunga Yanga bao ambalo limefungwa na mwamba anaitwa Ben Loga. Hii mechi ilichezwa katika dimba la Uhuru, Dar es Salaam. Mechi ya marudiano katika michuano hii walicheza na Yanga wakafanikiwa kushinda wao mabao 2-1. Mabao ya Yanga yalifungwa na mwamba anaitwa Ally Yusuph Tigana, unamkumbuka? Yeye alitupia bao lake la kwanza, alafu kuna bao jingine pia likafungwa na mwamba anaitwa Azizi Hunter, na bao la Simba likafungwa na mtu anaitwa Vincent Tendwa, yeye alifunga bao la Simba. Halafu tena mwaka 2001 ilikuwa tarehe 10 ya mwezi wa pili 2001 walikutana tena, walicheza katika mechi ya kombe la Tusker, na hii mechi baada ya kumalizika ama ilimalizika kwa suluhu, yani hakuna bao. Wakaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, Simba akafanikiwa kupata mikwaju 5-4. Na baadaye baada hiyo ya tarehe 10 ya mwezi wa pili wakakutana tena tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu 2001. Hii ilikuwa ni katika mechi ya Ngao ya Jamii, ikiwa ni ishara ya kukaribisha msimu mpya wa ligi. Sasa walivyokwenda kucheza, Yanga walipata tena ushindi wa mabao 2-1. Na mabao hayo ya Yanga, la kwanza lilifungwa na Edibil Jonas Lunyamila, alafu bao la pili likafungwa na Ally Yusuph Tigana. Unamsikia Ally Yusuph Tigana, nimemtaja mara mbili hapa. Wakati huo alikuwa ametoka Simba na amejiunga na Yanga. Kwa hiyo huku pia akaja akatupia. Kwa hiyo mabao hayo mawili. Bao la Simba la kufutia machozi kwenye mchezo huu wa Ngao ya Jamii lilifungwa na mtu anaitwa Steven Mapunda Garincha. Ikawa imemalizika namna hiyo. Kwa hiyo si mara ya kwanza dabi ya Kariakoo kuchezwa back to back, kwamba inachezwa ndani ya siku chache tu wanakutana tena. Hii si mara ya kwanza katika historia, ni hivyo. Nikasema nikukumbushe mwaka 2000 na mwaka 2001 miamba hiyo walikutana wakacheza dabi zinazokaribiana. Lakini inawezekana mwaka huu 2026 wakakutana mara nyingi zaidi. Unakumbuka kwamba baada ya kucheza dabi ya kwanza katika mzunguko wa kwanza wa ligi ambapo mechi hiyo ilimalizika kwa bila kufungana, halafu wanakuja kucheza dabi hii ya Muungano. Hii itakuwa ni dabi ya pili. Dabi ya tatu watacheza hiyo ya Mei 3 ya ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili wa ligi. Alafu ikiwezekana kama watakutana kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CRDB, nayo pia vile vile itakuwa ni dabi nyingine. Sasa inawezekana mwaka huu kukawa na dabi nyingi zaidi za Kariakoo kuliko misimu mingine yote ambayo tumeishuhudia.